Mtaa wa Lakeview mjini Nakuru, wageni wasiohitaji mwaliko wanapotua kuna ishara ya uchafu. Leo hii wamekita kambi hapa. Hawa ni nzi, taswira ya mtaa mzima. Wakazi hapa wakiwa wamefika mwisho, wasijue jinsi ya kuwafurusha nzi hawa. Hizi zikiwa hisia mseto za wananchi hawa.
Watu wanahofia sana habari ya inzi kuingia kwa chakula, kukaa kwa mandazi kwa maduka, kukaa barabarani mahali ambapo watu wanauza mboga, na hivyo mwisho watu wanahofia kupata ugonjwa wa kolera.
Inzi imezidi sana. Nakwambia usiku ukifungua mlango, hata saa asubuhi na ukifungua mlango, dhani ni mzogo umefungulia mlango.
Wakazi hapa wakimlaumu mwenye jumba hili la kuku kwa kuwachafulia mazingira yao.
Hiyo uchafu ambayo iko pale, nafikiri hauzingatii ile usafi ambao unaostahili.
Nyumbani taswira ikiwa ya kutamausha, nzi wakivamia malazi, vyombo vya upishi na vyakula. Wauzaji wa viambatanishi na wale wa duka hawajasazwa, nzi hawa wakionekana kuvamia maduka na hata kuingia kwenye bidhaa.
Nimeona inzi ni mingi, hata watu sahii kama wakuli mayai juu wanaogopa ati ndizi inzi iko ndani. Sasa hata biashara iko duni, watu wanaogopa mambo ya kula chakula. Sasa watu wanajipikia tu kwao manyumbani.
Kutosafishwa kwa mitaro ya maji taka kukiongeza zaidi mateso ya wananchi hawa. Kwa sasa wakazi wakiiomba serikali ya kaunti na serikali kuu kufanya hima na kusitisha biashara hii ya kuku ili kuwaondolea uwezekano wa kupata maradhi.
Tena tunaomba serikali washukue ushukani wa kuangalia kwamba hii imekuwa miji ya tauni, na hii si miji ya kufuga makuku wala ng'ombe wala chochote, maana walipoandaa masiweji hawajaandaa masiweji za kuku na hawajaandaa masiweji za ng'ombe wala za kondoo wala za mbuzi. Kwa hiyo tunasema serikali iwe iangalie ili watu na wale tena nini landlords ambao wako na maploti katika miji ya Lakeview, wherever they be, wachukue ushukani kuangalia kama ni tena anaweka vitu wanasumbua tenants as a whole katika mji huu wa Lakeview.
Eneo hili limekuwa kwenye vyombo vya habari kwa kuwepo kwa kunguni na usumbufu wa nyani. Nikiripotia K24 saa 1 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.